Naam, tukielekea nchini Afrika Kusini, siku ya maombolezi ya kifo cha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela imeingia siku yake ya nne hii leo, huku raia wa taifa hili wakichukua fursa hii kumkumbuka na kusherehekea maisha yake. Mazishi ya mwenda zake Nelson Mandela yatafanyika tarehe 13 mwezi huu nchini Afrika Kusini.
Umati mkubwa wa waombolezaji ulifurika ndani na nje na hata kwenye barabara zilizomkabala na kanisa la Regina Mundi huko Soweto nchini Afrika Kusini. Kwa nderemo na vifijo waliomboleza na ulimwengu mzima pamoja na kusherehekea maisha ya Nelson Mandela na uhusiano wake wa kipekee na raia wa Afrika Kusini. Haya yakiwa ni maombolezi ya kiongozi aliyetajwa kulikomboa taifa la Afrika Kusini na Afrika kwa jumla.
Since Madiba's release from prison, with the new Rainbow Nation, we've all been given equal opportunities.
Njia zake na mafundisho yake yanatufundisha sisi vijana kwa yani tuwe na moyo wa kujifunza matendo yake na mafunzo yake.
Maombolezi haya yataendelea kwa muda wa juma moja, huku wengine wakitumia fursa hii na kuzuru nyumba yake iliyopo katika eneo la Houghton na wengine wakizuru nyumba yake ya zamani huko Soweto katika barabara ya Vilakazi.
He freed us. That's why we're here. I came to South Africa 20 years ago, and he gave me freedom to be here.
Misa maalum itakayohudhuriwa na watu 80,000 wakiwemo viongozi kadhaa kutoka kote ulimwenguni itafanyika tarehe 10 ya mwezi huu. Na ifikapo siku ya Jumapili tarehe 15, Nelson Madiba Mandela atazikwa katika mojawapo ya hafla kubwa zaidi kote duniani katika eneo la Qunu. Maandalizi ya mazishi yake yameanza. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.